Karibuni sana.
Asante, nashukuru tushafika salama.
Ndiyo. Karibuni sana. Jisikieni huru kabisa, tunasikiliza.
Kwa jina naitwa Madam Joy na huyu pia ni mtoto wangu, msishangae kumuona hapa.
Ndiyo.
Kanishaanza kutembea naye nyumbani, hataki kukaa na kutembea na mama yake.
Aha, kwa hiyo ukifanya sensa unaona unafundisha fundisha kidogo kidogo.
Eh, naye aje kulisi bado hata kama nikiondoka huko mbeleni.
Ndiyo, ni nzuri sana hii.
Eh?
Si anachoka?
Kashazoea huyu.
Yaani inakuwa nzuri sana. Mtu unakuwa unafanya kazi na mwanao karibu, unakuwa na uhakika wa kazi yako.
Eh. Kwa hiyo hapa jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya kupata details zenu, yani jinsi mnavyoishi, mmezaliwa wapi, mmetoka mkoa gani, yani hivyo yani.
Ndio.
Sasa hapa bwana mkubwa, nataka nianze na wewe.
Ah, hakuna shida. Sasa mimi si ndo kichwa cha familia? Mimi si ndo mwenye kaya?
Eh. Eh.
Karibuni sana.
Okay, sawa. Nahitaji kupata majina yako yote kamili. Naomba jina la kwanza.
Naitwa Chacha Samuel Shemkamba.
Okay, Chacha Samueli Shemkamba. Sawa. Umetoka kijiji gani?
Nimetokea mkoani Tanga, wilaya ya Handeni, kata ya Kabukundani, kijiji kinaitwa Namba 3.
Okay, sawa. Na huko mamako anaitwa nani?
Kwa kweli sometime nikifikiaga mambo mamangu yananiumiza sana moyoni kwa sababu mamangu nimempoteza miaka 10 iliyopita. Mamangu alifariki. Lakini alikuwa anaitwa Mariam Kerefu.
Oh, Mariam Kerefu. Unasemaje binti hapo?
Oh, asante Mungu. Shikamoo babangu kipenzi. Babangu huyo. Baba nimekumisi. Baba huyo.
Jamani, baba gani tena?
Wewe ni babangu, nimekumisi.
Dada.
Wewe umenimisi.
Mbona sielewi?
Utaelewa tu. Buruda na mzungu kaelewa Kiswahili. Mswahili Mswahili ushindwa kuelewa lugha yako. Na wazimu wewe. Mwanao huyo ulomkimbia kijijini kwenu.
He, jamani, mtoto tena? Wewe si mtu wa sensa. Nieleweshe jamani, mbona sielewi mtoto sensa? Naelewa kipi sasa hapa?
Sasa dada hapa sikiliza. Mimi huyu mtoto anamuona huyu. Nimetoka na huko kijijini kwao. Babake alikuwa amemtelekeza. Nikaambiwa nije kumtafuta na akanielekeza mpaka mtaa anaokaa. Sasa hapa kuna nyumba nyingi. Nikisema niingie kila nyumba nianze kumuuliza ati baba fulani, baba fulani, baba fulani, nitakuwa sio vizuri, nitaonekana mimi mchawi mwisho siku wakati wa zongo. Nikaambiwa nitumie mbinu ya sensa, searching and further. Upo? Nilipokuja hapa kwa detail nilizokuwa nazo hapa na huyu bwana anavyonijibu naona zimeendana. Bwana yeye nisikilize. Mwajuma Kindunde unamjua mjui? Si unamjua eh? Ulimtiaga mimba ukamkimbia kwa unajua mjanja. Sasa kaishaolewa na mwanamume mwingine. Mwanamume hataki mtoto, anamtaka mwanamke. Mtoto wako huyo hapo baba lea. Usije kutia mimba kwa kwenda kulala na wanaume wenzie. Jikaze mtoto wako. Umekaa mjini unanenepea nenepea tu.
Mwajuma Kindunde? Mwajuma Kindunde. Ah, Mungu wangu kashani chonje.
Unashangaa nini?
Jamani, Mwajuma Kindunde kwani ana matatizo gani Mwajuma Kindunde? Ah.
Ana matatizo na wewe. Sasa nisikize baba. Anti yangu nguo atakununulia babako mpya za mjini. Sasa kijijini achana na umeelewa eh?
Unamwangalia nani?
Usinitumbulie macho kama hivyo.
Wewe sikiliza shoga yangu.
Usinitumbulie macho kama hivyo.
Shoga yangu nisikilize. Wewe naomba nisikilize. Wewe shoga yangu, ukipenda boga penda na ua lake. Ua ndo hilo, boga ndo hilo. Kwa heri.
Ua gani bwana wewe?
Nimemaliza.
Dada.
Anti kwa heri. Bye eh.
Hamna cha ua. Nenda ulikotoka.
Wewe ni baba yangu.
Wewe, wewe.
Ah, baba yako kitu gani wewe? Nitakupiga makonzi mengi. Toka nenda kamfuate ulikotoka bwana. Unaona kwa dakika mwisho bwana.
Hivi wewe, hivi una akili kweli?
Akili gani na hebu niache bwana, nishachanganyikiwa.
Akili gani, akili gani? Hapo umeumbuka mtu mzima ovyo.
Mzima ovyo. Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo hizo details za tena au dada anadanganya na huyu mtoto.
Asa!
Cheki mlivyofanana. Nganga nganga.
Tumefanya wapi bwana?
Usijifanye.
Tumefanya wapi bwana? Na wewe ulifuata mimi hapa. Kwani mkoje kuwa ajabu niambie kwanza mkoje kuwaje mpaka mkaja mpaka hapa nyumbani? Ah. Mwajuma Kindunde bwana.
Wewe ni baba yangu.
Toka kama na baba kama mimi, una baba kama mimi, ungekuwa na baba kama mimi usingeringa wewe bwana. Ah, una baba kama mimi. Hebu muangalie vile.
Alafu nunulie nguo za mjini, sio za kijijini.
Akili za babake. Ah. Haya, naona nenda wapi wakati mimi naenda zangu kazini?
Jamani, sina kufuata yeye babangu twende wote kazini.
Wewe tangu lini kwa mimi naenda kazi na mtoto? Una kichauni? Hebu rudi ndani bwana, mimi sitaki kutembea na mtoto wa Mwajuma Kindunde. Rudi ndani kalale huko.
Wewe nakujua. Unataka nitoke tena? Twende wote.
Mimi nasikia kuna kitu ninachonitafuta.
Nitakulamba kofi. Yaani mimi niache nyumba yangu, niache mke wangu kwa sababu yako wewe hapa. Hey. Aha.
Hi. Mbona kijijini mama cha mama na nyumba yako kwa sababu mimi sembusi hapa.
Hivi nafikiri kale kanyumba kijijini kale ambako kameliwa na mtu, kanyumba ka udongo kamejengwa na makuti, ukuja ufananisha na jengo kama hili. Nimejitahidi mwanaume, nimejenga jengo langu kubwa na mimi nije niliache tu ovyo ovyo. Sina akili kama hizo mama. Na kumbe rudi ndani ukatulie, mimi naendelea kazini. Sitaki kuchezewa akili yangu sasa. Na mambo mengi kichwani yamenizidi na akili imechacha hapa nipo. Nawaza kazi, nawaza nije nihudumie familia yangu. Naomba niache. Sitaki kabisa kukerekwa na asubuhi, ukaniharibia siku. Sawa? Hey. Ehe.
Baba, unanisumbua tu bure. Mimi sirudi ndani. Twende wote kazini. Unakwenda yeye na mimi nipo.
Wewe mtoto wewe? Kama tu wameniletea kesi. Naweza nikaua mtoto wa mtu nikaanza kufungwa saizi na miaka yenyewe bado michache hii. Nadaiwa na starehe zangu za dunia. Rudi nyumbani.
Sirudi. Twende wote huko.
Hey. Ah.
Wewe.
Utakuja kuniangusha umia bure bwana, rudi nyumbani ba.
Sitaki, wewe vipi?
Una tatizo gani?
Naenda na wewe.
Wewe unaweza kazi unazofanya unazijua wewe, kazi unazofanya unazijua wewe.
Mimi nakaa tu. Wewe unafanya kazi zako, mimi nakaa.
Kama sasa kumwaga mtaroni sijui. Asma! Asma!
Abe baba.
Ah. Hey, njoo mwanangu kipenzi. Hapo. Sasa leo nataka kuonyesha kitu kizuri ambacho utajua kama kweli baba wako niweza kurudisha mapenzi ya dhati kwako na naanza kukupenda. Sawa? Hebu njoo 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 njoo. Njoo. Panda hapo. Ehe, hivyo. Ah, njoo hivi. Sogea sogea kwa hivi, sogea kwa hivi. Sawa. Unaambiwa unaelekea kibla ndo unachinja. Hiyo ndo uchinjaji wenyewe. Sasa fumba macho. Nikuonyeshe kitu kizuri. Nakufa vibaya wewe mbwa. Fumba macho sasa.
Fumbe, nifumbe.
Fumba macho. Sasa nitakuonyesha hiyo surprise, mtu lazima mtu fumbe macho. Hiyo surprise. Surprise.
Wewe. Hivi una akili kweli wewe?
Ulikotoka ni mbali. Njoo wanangu nikubebe.
Wewe, shuka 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 kwanza. Shuka.
Njoo wanangu nikubebe. Da da da.
Yaani unataka kuua mtoto kweli?
Nini dada? Nini? Mimi naweza nikaua mtoto kweli?
Uko unafanyia unafanya sasa akiumia.
Sasa ilikuwa ni mambo ya kucheza, ni mambo ya michezo.
Wewe. Wewe.
Huyu ni mwanangu.
Wewe, mcheza kwenye simu. Wewe. Nenda ndani Asma.
Hebu. Ngoja ngoja.
Wewe.
Mimi siwezi kumuua yule damu yangu.
Wewe.
Mimi naweza kuua kweli? Nikiwa mimi nikifungwa je?
Kama uliweza kumkimbia ndio usije kumuua. Uko kuwa na haya mwanaume wewe, kuwa na haya.
Siwezi. Siwezi. Sasa kama nitaweza kumuua yule pale, je, nikipata mtoto na wewe, si naweza kuua vile vile? Kwa hiyo siwezi kumuua yule, ni mwanangu.
Nani kwanza azae na wewe? Nani? Kwa kipi Asma? Kwa hii nyumba? Wewe usinitanie, usinichukulie poa. Nimekunyamazia mimi, usinione mjinga.
Sawa.
Naendelea nyoko. Shenzi sana.
No. Haya sasa nataka kupe mchezo mwingine. Mimi bwana napenda kucheza na watoto. Sasa mimi sio kupenda tu kucheza na watoto, napenda kucheza na mwanangu ambaye ni damu yangu mimi. Nimemzaa mwenyewe kwa tumbo langu. Sawa? Kama niko hiyo uchungu miezi 9 mwanangu eh? Lazima, lazima nicheze na wewe. Haya, ingia humo ndani.
Haya, baba.
Eh.
Sasa mchezo gani?
Wewe hutaki kucheza na baba?
Nataka.
Hutaki kufurahi na mimi?
Nataka.
Sasa je? Ingia tu nitakuonyesha kama ni mchezo gani. Ehe, ingia. Ingia vizuri. Safi kabisa, safi kabisa. Sasa wewe maisha yako yote naomba yawe humu humu ndani. Mbwa wewe.
Baba. Baba, nifungulie baba.
Kuja kuniletea vurugu hakuna.
Baba.
Usisumbue, nitakuwasha mkofi humu humu ndani ndio maisha yako.
Baba. Baba.
Kelele. Na hapa nakuja kufungulia baada nikitoka kazini, sawa? Wewe juzi ulifanya mjanja unanifuata nyuma eh? Endelea kukaa hapo hapo sasa.
Baba, nifungulie.
Alafu ole wako mtu akuuliza useme babangu ndo amenifungia humu ndani.